Kwenda kumuoa ni mchumba wangu ambaye nimemvisha pete, Ana. Yes.
Doni. Nani kakwambia jina langu?
Sijatetereshwa. Mimi nakwenda kumuoa Ana. Na hayo ndio maamuzi yangu ya mwisho.
Na kinachonishangaza zaidi ni kujua kwamba Ana anahusika. Hiyo ndio dauti yangu kubwa.
Ni kuendelea kuwa na misimamo kwa sababu mipango yetu ya harusi, mipango yetu ya sisi kufunga ndoa iko pale pale. Na haiwezi kusitishwa na mtu yoyote.
Nafahamu kuwa hii ni sehemu yako. Na hii hapa ni meza yako pia.
Mimi ni huzuni pia kama ulivyokuwa wewe. Lakini huzuni yangu mimi sio kuipinga ndoa au jinsi alivyokuongelesha Alfred. Huzuni yangu ni kwamba kwa nini tunashindwa kuweka familia pamoja?
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Sasa kwa hiyo amekufanyia haya yote bila hata ushahidi.
Huwezi amini Joe, hawajanikuta na kitu chochote ambacho kingekuwa ushahidi wa yote walionifanyia.
Hivi huyu Licha anajionaje? Anajikuta nani kwa mfano?
Sikudanganyi Joe. Huyu mtu lazima nimalizane naye. Siwezi kumwacha salama hata siku moja kwa kile kitu alichonifanyia.
Mr. Don, niachie mimi. Niachie mimi tu.
Wewe hujui. Hujui ni mateso kiasi gani umenipatia. Kwa lazima na mimi lazima nilipize. Siwezi kumwacha salama hata siku moja.
Nisikize Mr. Don. Niachie mimi nitamalizana naye kisheria. Atakapoingia kwenye 18 zangu tu, mimi nitamalizana naye.
Poa.
Sawa?
Poa.
Habari kaka.
Salama tu.
Doni, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ya, leo tumekupa discharge, kwa hiyo utaenda nyumbani.
Okay, sawa, nashukuru.
Yeah. Pole.
Asante, shukrani.
Anyway, tuanze mwingine tutaenda kuongea kwa pamoja.
Nikumbusha mbali.
Sana sana. Mzee una vituko eh.
Ndio hivyo tunakuwa.
Ndio.
Tunakuwa. Sio mchezo.
Kuna wakati unafika mambo mengine unaachana nayo, unaanza vitu vingine hivi hivi. I see, hatari. Vipi lakini? Mambo yanaenda.
Yeah.
Usiniambie kwamba umekuja kumuona mzee wako.
Yeah. Nimekuja kwa ajili ya kumuona mzee.
Vyema sana. Naamini kuna jambo moja zuri sana litapatikana hapo. Na hivi kwani mna ugomvi gani na mzee?
Kondo ndugu yangu, najua haya mambo mengine yamekaa kifamilia zaidi. Ni mambo binafsi. Yeah.
Sawa. Ni mambo ya kifamilia. Ni sawa, lakini naona mambo haya sasa yamefika mpaka kazini. Na mzee ametuelekeza sisi kwamba eti tusifanye kazi na wewe.
Kitu kimoja ambacho naweza nikakisema brother, haya ni maisha tu. Yatapita. Kila kitu kwa nafasi yake na wakati wake. Amini ya Mungu ni makubwa sana.
Ya kweli amini. Yatapita kweli, yatapita. Yatapita. Kitu kingine. Vipi kuhusiana na swala lako la ndoa, umefikia wapi?
Well, mipango yangu ya ndoa ni inaenda vizuri na chaguo ni lile lile tu.
Ndiyo.
Mungu akipenda nafunga ndoa na Ana.
Oh, Ana.
Ni msichana mzuri, ni mrembo. Lakini vipi kuhusiana na Grace? Maana siku hizi kazi hapa namuona anashinda sana hapa.
Hapa ofisini?
Na mara nyingi anakuwa ofisini kwa babako.
Grace anakuja kufanya nini hapa?
Sijui, lakini mara nyingi ninapomuona anakuwa ofisini kwa babako.
Aha.
Sorry, kuna kitu nikiattend kidogo, alafu tafadhali nikukute hapa kabla hujaondoka na jambo la kudiscuss na wewe.
Hautachelewa.
Hapana, hapana. Chap.
10 minutes?
5 minutes.
Okay,
Okay, all right.
Anafuata nini Grace hapa?
Shikamoo mama.
Marhaba.
Karibu.
Asante.
Karibu. Asante.
Habari za hapa?
Asubuhi asubuhi mwenzangu. Kwema huko?
Kwema. Si nimemkuta?
Ameshatoka muda mrefu.
Ah, sawa. Nilikuwa namuulizia tu nimsalimie. Lakini zaidi kusudio langu ni kukuona wewe.
Haya, umeniona.
Ah, Ana. Samahani sana kwa yaliyotokea jana. Na nachotaka kukuweka wazi tu kwamba sherehe yetu iko pale pale kama kawaida.
Ila mama, kwa nini baba amebadilika mawazo yake ghafla hivi?
Ah, baba yenu si ushamuona kwamba ni ameshakuwa mtu mzima na umri wake umekwenda sana. Kwa hiyo mengine anapoyaongea msiyazingatie sana. Sawa?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji.
Yes. Nasikia unakuja sana ofisini kwa baba yangu.
Yeah.
Unakuja kufanya nini? Bila shaka hakuna jema mnalodiscuss.
Mi huwa sina ubaya na mtu yoyote. Kwa hiyo hapa nilipo napigania kile kinachostahili kwangu.
Ambacho?
Kwani lazima nikwambie wewe?
Sio lazima uniambie, ila najua lolote ambalo utakuwa unazungumza na babangu kwa namna moja ama nyingine linanihusu mimi.
Sikiliza nikwambie Hans. Hata kama kingekuwa kinakuhusu, kwa muda huu wewe huwezi kuamua chochote.
Oh, basi sawa. Muda utaongea.
Unajua Hans, hapo ulipo wewe hujielewi kwa chochote.
Of course, siwezi nikaelewa kwa sababu limbwata laana ni hatari sana.
Sikiliza nikwambie, hayo yote unajidanganya tu.
He. Ndicho ambacho mnataka kusikia nyinyi wa Afrika, kwa sababu mnaamini sana katika mambo ya kichawi chawi, ushirikina ushirikina, uswahili uswahili. Hakuna limbwata wala nini, ni mapenzi tu. Mimi na Ana tunapendana.
Uwe na siku njema.
Halo, limekugusa hilo eh? Grace, sikiza nikwambie kitu. Na kuona unapata shida sana, alafu na mimi nataka nikusaidie kitu. Unajua ulipata nafasi ya kuweza kufanya kila kitu. Grace, tatizo lako ulishindwa kuwa na subra. Eh? Ulishindwa kukaa na kumsoma mtu ukajua ni wa aina gani. Matokeo yake ukawa ni mtu tu wa ku rush rush kwenye kufanya maamuzi, lakini Alitulia, akaamua kunisoma na matokeo yake anakula matunda ya uvumilivu wake. Mwanamke anayejua mapenzi, mwanamke anayejua kunienzi, mwanamke anayeniheshimu na mwanamke anayejua thamani ya mwanaume. Mimi ni daktari ambaye nafanya kazi nyingi nzito. Nikirudi nyumbani natulizwa. Sijui unanielewa vizuri?
Kwani anayemnyima nafasi ni nani? Mbona nafasi nishampa muda mrefu sana.
No, ni sisi.
Hivi Hansi, mi najua unanipenda sana na huna jinsi ya kufanya. Na pia unafurahi sana kuona vurugu zangu ninavyokufuatafuata, ninavyokubembeleza. Unafurahi sana na unapenda sana, lakini tu huna jinsi utafanyaje, kwa sababu tu hutaki kurudi nyuma. Ila nakuhakikishia kwamba ipo siku utarudi kwangu. Kwa heri.
Umemaliza? You are so stupid. Mbavu.
Karibu sana bibi.
Asante, nashukuru.
Habari za huko mjini?
Huko kwema tu.
Hawajambo wote?
Wazima.
Kuna habari gani?
Habari njema.
Ndio.
Habari njema kama tulivyoongea siku zile kwenye simu kwamba Natasha amejifungua.
Wow.
Kajifungua mtoto wa kike. Kwa sasa hivi tuna mjukuu. Hizo ndio habari njema.
Oh. Taarifa nzuri hiyo. Vipi kuhusu yeye na mtoto wako katika afya nzuri?
Kwa maelezo yake alivyonieleza huko alipo kwamba wako vizuri, mtoto anaendelea vizuri.
Kwa hiyo hamjaonana?
Sijaonana naye kwa kweli.
Sawa, tumefurahi kusikia hiyo taarifa nzuri, asante sana.
Wewe umekuwa?
Karibu mama.
Asante. Tena mzee Mikombe.
Ndio.
Unipe Wini nikakae naye kule.
Sasa hapa namwachia nani? Au unataka mimi nibaki peke yangu? Na yeye ndio kila kitu hapa. Mtamrudisha tena kwenye ukiwa jamani.
Sina maana hiyo, lakini kama hivi mamake ameshapumzika sasa atakuwa mpweke. Nikakae naye kidogo kule.
Baba.
Haya. Unaosema wewe inabidi tukubariki tu. Kwa hiyo haina shida, nimemkubalia.
Nashukuru kwa hilo.
Lakini si atakuja baada ya umeshaondoka.
Sawa, utampa mawasiliano yangu basi akija kule mimi nitampokea.
Asante sana. Haina shida. Nitahakikisha nafanya kitu hicho.
Haya.
Haya, asante.
Jiandae.
Mr. Richard, hivi ni sheria gani ambayo inaruhusu mtu kumkamata, kumshika na kumtesa pasipokuwa na ushahidi wa kosa lolote lile? Sheria gani hiyo?
Kimsingi sheria hiyo hakuna na bado haijatungwa.
Wewe unatuona kwamba hatujui sheria au labda ni mambumbumbu? Eh?
Wala sina maana hiyo.
Kwa hiyo maana yake unatuona sisi ni wadhaifu, si ndio?
Bwana Joe, labda nikuulize swali dogo. Una mahusiano yoyote ya karibu na Don au ndugu? Nauliza, una uhusiano wowote na Don?
Iko hivi, kumsaidia mtu yoyote, binadamu yoyote, hahitaji kuwa na mahusiano naye wala kuwa na undugu naye.
Kwa hiyo wewe ndiyo mwanasheria wa Don kwa sasa, right?
Sihitaji swali lako lolote kwa sasa hivi.
Vizuri. Kwa taarifa yako John, tulimkamata Don ili tuweze kukutikisa kidogo na kujithibitishia kama yale anayoyafanya Don Wewe ndio mhusika. Nadhani umenielewa vizuri.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Joe, nilikuambia nitajua kila kitu.
Nilimsaidia tu kama homeboy.
Kwa hiyo wewe ni rais wa kitaa, sio?
Wewe sema chochote unataka kusema, lakini mimi sitonyamaza kwa unyanyasaji wako unaofanya kwa watu. I'll never do that.
Okay. Ni heri mimi ambaye ninanyanyasa watu kuliko wewe ambaye unaua maisha ya watu na familia zao kabisa.
Richard, kwa ushahidi upi wewe unao? Upi? Nionyeshe ushahidi upi?
Joe, na kuhakikishia nitakukamata. Labda kama sio mimi.
Bwana Matias, muda wote mimi naweza kwenda mjini.
Wapi hasa? Na unakwenda unarudi au nikupeleke nikuache huko?
Kinachonipeleka hasa ni kwenda kumwangalia mwanangu kule amejifungua.
Mwanao yupi tena mwingine?
Na mtoto ambaye nilizaa nje ya ndoa.
Mkeo anajua kweli?
Hapana, mpaka anakufa mke wangu hakuwa na taarifa hii.
Okay, sawa. Nitakupeleka basi.
Usipate shida bwana. Mara nyingi nikiwa na jambo kwa nahitaji msaada kwako huwa nakupa taarifa. Lakini kwa hili usisumbuke, kuna mtu atanifuata.
Sawa. Haina shida.
Asante sana. Matias, bado nakudai maelezo. Ni kwa nini unanipa msaada yote hii? Kila mara hicho umenisaidia, hicho umenisaidia. Ni kwa nini hasa? Sicheke.
Nakusaidia kwa kuwa nataka kuwa karibu na wewe.
Unanisaidia kwa kuwa nitakuwa karibu na mimi. Sasa kipi hasa kinakufanya utake kuwa karibu na mimi?
Siku ikifika nitakueleza kila kitu.
Na hata kama utanikuta na kosa, hautaweza kunikamata. Never.
Nitakukamata uwe hai au umekufa. Lazima nikutie nguvu.
Ila kaa ukijua, ama wewe au kufa. Ama zako ama zangu.
Hivi mme wangu, unajua Zambe ujauzito ushakuwa mkubwa sana. Alafu muda wote anaweza akajifungua. Hivi hawezi kuleta madhara kweli au tatizo lolote?
Sasa hapo mimi hata sijui ninafanyaje mke wangu. Labda tukiongezea na kitu fulani, mambo yanaweza kwenda sawa.
Kitu gani tena?
Nimtafute mganga ili aje kumfanyia fanyia, mambo yanaweza kwenda sawa.
Hivi inawezekana ukileta mganga?
Sikiliza mke wangu, hakuna jambo lisilowezekana au likashindikana. Hakuna lisofanyika chini ya jua, kwa sababu uganga upo, uchawi upo toka zama na zama. Atakuja, atapiga mapapai, atapiga matikiti, atavunja nazi, atatengeneza mambo ili mambo yaende. Hakuna kisichowezekana mke wangu, hakuna.
Na kweli. Mama Kijacho.
Vipi, kuna nini kinaendelea hapa jamani?
Tulikuwa tunaongelea kuhusu mambo ya tambiko.
Tambiko limefanya nini tena?
Tunasikia Joel amepata matatizo huko mjini.
Huyu mwanaume jamani anataka kuleta mchezo eh? Yaani wakati anajua kitu ni cha muhimu afa ana
Sasa sijui ni nani anatusaliti na analipwa kiasi gani cha pesa kiasi kwamba ameamua kusaliti kambi yetu.
Natasha amejifungua mtoto wa kike.
Aha, umeenda kumpokea hospitali gani?
Eh?
Ni vile tu ulikuwa hujui, lakini kesho nilikuwa naenda kusaini makaratasi rasmi kwa ajili ya kukabidhi share yangu 40%.
Atakayekuwa msaliti hapa kwetu sisi, mwisho wa siku tutakuua.
Nilikuwa single siku ile, lakini hata hukutaka kunielewa. Sasa sijui unasemaje leo.
Sawa, niwie radhi, samahani pia kwa usumbufu.
Maji shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.